Yeah. Wangapi wapo humu ndani? Sema amen. Mwambie Yesu uinuliwe. Mwambie uinuliwe juu sana. Mwambie umetenda mema kwangu. Hujamwambia umetenda makuu kwangu. Mwambie uinuliwe juu sana. Sema amen. Haleluya, haleluya. Wangapi wamejiandaa kupona wakiwa wamesimama? Sikiliza. Shetani hana breki kwenye hili kanisa. Hana kitu anachosema atakataa. Mwambie ti sheria ya madhabahu shetani. Ti sheria bila shuruti. Madhabahu ina nguvu ya kutosha. Wangapi wanajua madhabahu ina nguvu ya kutosha? Haleluya. Keti. Wangapi wamefika kwenye viti hapa? Bora kama sioni watu. Mimi naona kwenye kiti chako sioni mtu. Upo? Upo? Sema nipo. Sema tena nipo. Shetani apigwe asamehewe. Kuna wengine wanaonewa. Shetani apigwe asamehewe. Atandikwe aachwe. Wangapi wanasema atandikwe? Sikiliza. Shetani amezoea kufungua mlango alafu haondoki. Sijui kama unanielewa. Amezoea ukiomba aondoke ndani yako, anafungua alafu anakaa hapo pembeni. Akiendaenda kidogo ukipungua anarudi anafunga. Sijui kama umeelewa. Wangapi wananielewa? Hebu mueleweshe mwenzako, mfundishe hivyo. Hebu mfundishe na wewe hivyo. Amezoea na kufungulia kidogo alafu aondoke. Wangapi wanalijua hilo? Ukiomba ukakazana aondoke, na ndio maana hajitambulishi, hatingishiki, anasema tu nimefunguka, nimefunguka, lakini ameshika mlango. Ule mlango aliofunga na kufuli. Akinyamaza nyamaza anarudishia. Na wengi hapo mko namna hiyo. Tunataka apigwe mpaka achanganyikiwe, asema naamua kuondoka maana hii ni mbaya. Shetani anakunyanyasa. Anajua kabisa hujui. Kwa hiyo yeye ukimpiga anafungua kama milioni 20. Unaona amen, una relax. Mara anafunga. Hata chumvi ya kuweka mchicha mnafu hamna. Mungu akifungua milango ni usiku na malango yako. Alafu Yesu hafungui mlango mmoja, milango yote. Paulo na Sila waliomba gerezani, mlango mmoja wa mbele ulifunguka. Alafu pale pale akuponya madhaifu yako. Muulize kwa nini unafungua nusu. Hebu muulize mwenzako, kwa nini mlango wako unafunguka nusu? Nani huwa anarudishia? Mbona mlango wako unafunguka robo? Mbona umhubirii mwenzako? Simwangalie mwenzako kama mligombana jana. Kwa nini mlango wako unafunguka wiki moja, wiki ya pili? Sikiliza, Hata kama ulipewa milioni 100, 200, Mungu ana tabia ya kuunganisha, hanaga tabia ya kukata. Kwa nini unarudi tena kufikiria, I say, ningepokea ile hela? Halafu ngoja nikuambie kitu kimoja. Unajua ni kwa nini unakuwa gaidi utoi fungu la 10? Unakuwa gaidi hata umshukuru Mungu. Kuna mlango uko ndani yako ambao haujapona. Ndio maana unashindwa. Ndio maana hata ukipata hela huna mipango ya kumtolea Mungu. Huna mipango. Sio kwamba wewe ni mbaya, hapana. Kuna mlango wa umaskini umefungwa ndani yako. Yaani hela ukikamata anakushughulisha. Yaani wewe unakuwa unaangalia hiyo hela tu, hujui kama kuna nyingine. Nimekwambia Mungu ana tabia ya kufungua milango, sio mlango. Kuna watu wengi hapa mmepokea hela mnajuta, hamjatoa hata sadaka. Ukianza kupata hela unawahi dukani unanunua nguo, lakini Mungu hayupo. Unawahi kulipa ada ya mtoto, Mungu hayupo. Unawahi kununua chakula, lakini Mungu hayupo. Kwa nini? Mwambie mwenzako, inuka waambie watu wawili, una mlango wa umaskini na umekaa ndani yako. Una mlango wa umaskini. Una mlango wa umasikini umekukalia. Ndio maana hata jirani akikuomba unga utoi. Wangapi wananielewa? Hivi unadhani mtu asipotoa kwa Mungu kifuatacho ni nini? Ha? Amsemi umaskini. Kuna mtu hapa hela zimempitia nyingi, lakini akijiangalia yuko upande mwingine kabisa. Yuko mahali ambapo hapajulikani. Yaani mahali anakopitia sasa hivi anasema Mungu, hata ungenichukua ni afadhali. Uchukuliwe. Kuna watu hapa wakipata hela, wakipata mazao, wakipata kila kitu kinayeyuka, hakifanyi chochote. Maana ile hela haina maarifa ya Mungu. Ile baraka ya mikono yako haipo. Imekuwa ni mtego kwako na hujui ni kwa nini. Kila ukipata hela unapata marafiki wrong friend. Unapata marafiki ambao sio. Wanakuambia unajua mimi najua, mimi najua, mimi najua. Kumbe hajui chochote, hata amulike jua lolote. Mtu wa Mungu akipata chochote kutoka kwa Mungu kwenye mikono yake, hatafuti ushauri. Huongea na Mungu na anasikia sauti ya Mungu. Watu wengi hapa hawana sauti ya Mungu, hawana ile ya kuelekezwa, hamna. Na ndio maana umejikuta mahali ambapo ni pagumu. Kweli umejenga nyumba, umenunua gari, umefanya kila kitu, lakini umejikuta uko wrong, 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 wrong. Hali imekuwa ngumu sana. Kila biashara imekuwa ngumu. Kila kazi unayoiendea imekuwa ngumu. Kwa nini inakuwa ngumu? Katika vitu vyote ambavyo Mungu amekubariki, uliwashirikisha marafiki. Anania alivyokuwa anakuja kuomba auze kiwanja, alikuwa yuko peke yake. Lakini pesa zilipopatikana akamshirikisha Safira. Anania na nani? Kamshirikisha mkewe, kashirikisha na marafiki. Ile hela ikakosa nguvu, ikaenda kumuua. Laiti Anania angejua uhai wake unaenda kutoka, asingejaribu hata kuuza kile kiwanja, angekiacha. Laiti Anania angepiga mahesabu, asingewaambia marafiki nauza kiwanja. Ndio maana Mungu anasema mkono huu usijue kama mkono huu unafanya nini. Sio mkono, si kweli mkono haujui, mkono unajua. Huwezi ukaweka 500 huku mkono usijue huu, maana tayari ni network yako, ni rafiki. Watu wengi mmemwomba Mungu, shetani ndiye amefungua milango. Wacha leo nikusogelee. Watu wengi mmemwomba Mungu, shetani akafungua mlango akakaa hapo, wala hajaondoka. Ulivyoendaenda akafungulia 500 500 500 akafunga, kwa sababu yuko pale pale kimya. Na watu hapa mmenyooshwa kama pasi. Usiniangalie kwa huruma. Ulivyomwomba Mungu amani ilipatikana, lakini shetani hakuondoka. Ilipatikana kidogo, lakini yupo. Shetani anafunga mlango, milango yako yote. Wangapi wanajua shetani anafunga milango ya baraka yote? Na anakaa hapo na anawekwa. Wako kina Subiani, Makata, Sharif, nani wanashughulika. Shetani ni yule yule, lakini ana idara nyingi. Shetani, kuna wakati ulifanya biashara nzuri kabisa, ukawa na wateja, ukashangaa wateja wamekimbia, ukaanza kulaumu, nimelogwa, kuna mtu amenitupia nguvu za giza. Hamna. Yule yule aliyekuwa amefunga mwanzo hajaondoka na ameongeza nguvu, maana unamsumbua sana. Kila wakati unaenda kanisani unamtishia, anafungua kidogo, kamlango kadogo, mnaanza kupata 10,000 10, 20, 30, 50, laki, milioni, pa anarudisha, anasema tayari tayari. Mungu akikufungulia hakupimii. Mungu akifungua sukari haleti kilo moja moja, analeta mifuko. Come on now, haujaelewa. Akifungua amani hafungui mtoto mmoja, hafungui amani ya familia hii alafu akaiacha hii iliyo karibu na wewe. Akifungua amani anasema malango yako yatakuwa wazi usiku na mchana, ili uweze kupokea dhahabu za wafalme. Oh. Mungu akikupa, Mungu akifungua mlango, majirani, mandugu na watapata taarifa. Sio taarifa ya wiki moja inafifia. Maana watu wengi hapa mna moto wa mabua. Moto wa Yesu ni moto wa gesi ambao umezidi hata gesi. Kama nao hamjanielewa, wangapi wananielewa? Nilitaka mtu mmoja aseme amen kama amenielewa. Shetani amebabaisha watu hapa, wanaobabaisha. Anakufungulia ka uponyaji kadogo. Wakati mwanamke ametokwa na damu miaka 12, alikuja damu ikakata au ilikata polepole. Hebu fanya hivi, ilikata pa na ikurudia. Ilirudia. Wangapi wanasema ilirudia? Wewe kwa nini biashara yako inarudia kwenye malaria kila siku? Kwa nini amani yako, utajiri wako unarudia kwenye malaria? Shetani yupo na hajaondoka. Tunahitaji moto wa kumtoa. Naongea na watu wawili hapa ambao wanataka huyu shetani aondoke. Naongea na watu wawili. Aachie mlango, baraka zimiminike. Fanya hivi, baraka. Na umwambie mwenzako, naomba umwambie hapo jirani, sio baraka aina moja. Sio hii ya blue blue unayoiona na nyekundu nyekundu. Baraka ya ng'ombe wananenepa, baraka ya mbuzi, kuku, nani. Nataka niongee na wewe leo kwa karibu. Kila kitu Inawezekana. Neno la Mungu ni mchakato. Imani ni mchakato. Ukichakata vizuri inatoka sawa sawa.